Kikosi cha Young Africans wamewasili salama jijini Arusha jana Jumatatu, tayari kwa mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya TRA United unaotarajiwa kufanyika kesho Jumatano saa 10 jioni kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Yanga imetoka kupata suluhu dhidi ya Azam Football Club kwenye mchezo uliopita na kupunguza kasi katika ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa TRA United haikucheza mechi iliyopita dhidi ya Simba Sports Club baada ya mvua kubwa kunyesha jijini Arusha na kupelekea uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kujaa maji. Meneja wa timu ya Young Africans ni Walter Harrison amezungumzia hali ya timu hiyo baada ya kuwasili jijini Arusha. Tunaomba radhi, sauti ikikaa vizuri tutakuja kumsikia Walter Harrison akiweza kuzungumzia kuhusiana na hali ya kikosi cha Young Africans, na ukiangazia Michael pamoja na Idi na mwaza TRA United angecheza.
Kwa nini?
Sijamaliza, unanitikisa wewe au watu wamekasirika?
Ah, okay.
Anataka kukutingisha.
Naiwaza kwamba TRA angeipata game dhidi ya Mnyama, alafu Azam kacheza dhidi ya Yanga, alafu anakutana TRA dhidi ya Yanga.
Ya Mnyama, ah, okay. Ya Yanga. Zinaumana hapa ya Yanga.
Unaiona hiyo ratiba ambayo ng'ang'ani ng'ang'ani hivi inafanya hivi, lakini mwisho wa siku what a match, TRA United dhidi ya Young Africans.
Tough kwelikweli.
Idi Nonga.
Umeanza vizuri sana kuzielezea mechi mbili kwenye muktadha kuelekea kwenye mechi hii. Mechi hii ambayo inawakutanisha TRA ambao wako nyumbani dhidi ya Young Africans. Kama TRA ni kama as if ambayo tunaizungumzia hapa angepata ule mchezo dhidi ya Simba, inawezekana kuwa kuna faida na hasara ambazo angezipata. Faida kubwa ambayo angeipata labda angekuwa tayari zaidi kwa kitimu, angekuwa physically kuelekea kwenye hii mechi. Lakini pia faida nyingine ambayo tunaizungumzia, TRA wamepumzika hapo, wanacheza nyumbani, wako Sheikh Amri Abeid kwenye mechi ambayo bila wacheze dhidi ya Mnyama, wamepumzika, wanaelekea kucheza mechi yao dhidi ya Yanga. Lakini pia Yanga kama utawatazama mara baada ya kupata sare dhidi ya Azam wamedrop alama moja, lakini pia unajua pressure ipo kubwa sana kwa mtu ambaye anawakaribia karibu, kwa maana ya mtani wao wa jadi. Kwa hiyo mechi ambayo inaendelea kesho tayari kwenye vichwa vyao, kwenye mafikirio yao, wanajua ni aina ya mechi ambayo wanapaswa kuweza kupata matokeo. Lakini ukiweka kwenye mechi ambayo kwenye mazungumzo ambayo mechi inatakiwa kuzungumza, mimi naamini timu nyingi sana za mikoani, ukitaja TRA, ukizungumzia sijui Namungo, ukizungumzia Mbeya City, Mtibwa na vilabu vingine vyote, kama unataka uingie kwenye debate ya kuzungumziwa, kama utaingia kwenye debate ya wachezaji wako kwenye dirisha kubwa la usajili linakuja, ama kwenye debate ya mwalimu kwamba amepicha ama amepata kitu gani bora, uweze kupata matokeo dhidi ya our big guns, dhidi ya timu kubwa hizi ambazo tunazungumzia za Simba na Yanga. Kwa hiyo Etienne Ndayiragije tayari hiyo experience anayo akiwa na Azam FC, akiwa na vilabu kama Mbao, lakini pia amesha kupita national team tayari. Kwenye muktadha huo hizo mechi anaweza akazibeba akaenda nazo, lakini pia hata kikosi chake ambacho utakitazama kimepata matokeo mawili mfululizo dhidi ya Fountain ambao japo walikuwa ugenini, lakini pia unaweza kusema walikuwa nyumbani kwa sababu mechi ilichezwa Arusha, japo ilikuwa ni Black Rhino, lakini tayari amefeel atmosphere kucheza Arusha. Na mechi yao ya mwisho hii ambayo wamecheza dhidi ya Namungo, wanapata bao kwenye dakika hizi ambazo wamezipata, lakini dakika za mwisho akandwa nao alipata bao, alifunga. Lakini pia akandwa nao kama utamzungumzia sio kucheza wakati timu ile TRA dhidi ya Young Africans wanapata matokeo kwenye uwanja wa Chamazi Complex, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walihusika kwenye ile mechi. Kwa tayari kuna kumbukumbu nyingi ambazo TRA timu kama hii ambayo TRA wanayo kuelekea kwenye hii mechi dhidi ya Yanga. Ni mechi ambayo inaenda kwenye hiyo debate, lakini kwenye ubora ambao utaitazama Yanga, japo inaenda ikiwa na majeruhi wengi zaidi, unaitazama kwenye ubora zaidi Yanga anahitaji matokeo zaidi, lakini kama utaitazama TRA haina matokeo ambayo wameyapata, unaamini huenda mwalimu anaweza akachallenge kitu, kwa sababu kama utachukua faida ya yeye kupumzika, kama utachukua faida ya Yanga ambao wametoka kupoteza alama mbili dhidi ya Azam FC na kwenye kile ambacho anakipigania kwa maana ya mbio za ubingwa, inawezekana mwalimu akaingia ka challenge na mechi ikawa mechi kutokana na aina hiyo ya muktadha wa mechi ambayo inazunguka kuelekea kwenye hii game ya kesho.
Yes, na Joseph Akandwanaho inawezekana watu wengi tulimjua alipoitumikia Mlandege Mulamula katika michuano ya Mapinduzi na baadaye akarudi kwao Uganda na alijiunga na TRA ambayo Tabora United msimu uliopita ndani kwa dirisha dogo.
Yeah.
Kwa hiyo ile mechi ya kwanza na mimi aliikosa.
Ah, okay.
Alijiunga dirisha dogo pamoja na Chobwedo. Huku
Ramadhani.
Rama.
Chobwedo huku Akwenda nao au vipi?
Akandwanaho.
Na tuongezee kuhusiana na michezo mitano ya mwisho ya TRA United ambayo ameweza kucheza chini ya Etienne Ndayiragije, wamepata matokeo ya aina gani? Walipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Namungo Football Club. Mpuliza Filimbi hapa haikutajwa.
Mechi hiyo ilikuwa na mpuliza filimbi. Hii ilikuwa na refa.
Mpuliza Filimbi ilikuwa Mpuliza Filimbi.
Huyo ndio shughuli zake bwana akiangalia mechi siku hizi.
Sivyo mambo ni mwachankali Mgunda.
Ya umemwachia?
Hii ilikuwa na refa hii.
Hii mechi.
Hii ilikuwa na
Mechi ilikuwa na refa. Mechi ambayo mpuliza filimbi alikuwepo uwanjani.
tutakuja kuangazia upande wa pili ya Mpuliza Filimbi. Sawa.
Mpuliza filimbi.
Fountain alipoteza bao 4-1, TRA wakipata ushindi wa bao 4-1, lakini walipoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Hii ilikuwa ni kama vile dabi kwa sababu TRA walipokelewa kwa kishindo sana Dodoma, mitaani nini, na walikuwa na mashabiki wengi.
Yeah.
Si kwa ni bonge moja la mechi. Lakini pia walipoteza bao 2-0 dhidi ya Mbeya City, lakini walikwenda sare ya bao 1-1 dhidi ya Coastal Union wana Mangushi.
Hapo akachukua tatu.
Mwendelezo wa TRA United chini ya Etienne. Etienne alianza kama kwa kushtukiza hivi.
Baa kubwa kweli kweli.
Na hususan katika ile mechi ambayo walipiga Singida Black Stars.
Set.
Lakini baadaye hapo kama kidogo mambo yakaenda hapa hapa hapa, akapoteza dhidi ya Mbeya City.
Yeah.
Lakini akaja akapoteza tena dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini baada ya hapo timu ambayo inajipambanua ni lazima i bounce back.
Yeah.
Ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Fountain, ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Namungo. Arusha kutamu.
Ya Arusha kuzuri. Inawezekana wakawa na wanaona kwamba wameenda sehemu ambayo imewapa comfortability ya kupata matokeo mazuri, japo kwenye mechi hii watahama kidogo mazingira.
Yeah.
Wamecheza hizi mechi mbili za mwisho ambazo zimeonekana hapa kwenye uwanja wa Black Rhino dhidi ya Fountain Gate ilikuwa ni hapo wakati Fountain akiwa ni mwenyeji kwenye ule mchezo, wao wakashinda magoli 4-1.
Black Rhino.
Mechi iliyofuata wao wakiwa nyumbani akatumia tena uwanja huo huo, hii ambayo inaonekana hapa akicheza dhidi ya Ankali Mgunda, wakashinda pia magoli mengine 2-0. Kwa hiyo unaweza kuona wamekuwa na performance nzuri, kufunga magoli 6 kwenye mechi mbili kwa timu kama TRA ni jambo lingine ambalo natakiwa kuwapongeza, kwa sababu pengine sio rahisi kuona timu za daraja la kati hivyo zikitengeneza nafasi nyingi na kufunga magoli mengi. Kwa sababu timu kama hizi unajua mara nyingi hata top scorer anaweza kamaliza na magoli yake 8 tu ndio akawa mfungaji bora wa timu.
Yeah.
Akifunga magoli 6-8 msimu ujao huyo amponaye tena huyo.
Yeah, kashaondoka huyo.
Watu wanamchukua anaenda sehemu nyingine, anaongezewa kwenye mshahara wake, kama alikuwa analipa kiasi fulani anamuongezea, anaambia wewe huku fine, njoo huku. Kwa hiyo wao kuona amefunga magoli 6 kwenye hizi mechi mbili ni jambo lingine ambalo linaweza ikawa ni motivation chanya zaidi kwenye timu, wakiamini kwamba pengine tupo kwenye nyakati ambazo zinaweza zikawa ni nzuri. Kizuri ni kwamba wamepata pia nafasi ya kuongeza watu kadhaa kwenye kikosi kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, ambao impact yao imeonekana moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa mfano goli ambalo linaonekana hapo limefungwa na wachezaji wote ambao ni ingizo la kipindi cha dirisha dogo la usajili. Cross ya fullback Valentine Noma inaenda kufungwa na Chamou, ni goli ambalo linatokana na ingizo la wachezaji ambao wameingia kwenye kipindi cha dirisha dogo la
Yeah. Valentine Oma. Yeah.
Bitesha anakuambia ni Shamu Kalabwa ama Kalabwe.
usajili. Yeah. Watangazaji wa mpira ndo watajua.
Atuchanganya. Au Kalabwi.
Atatuambia Mzinga, atatuambia huyu, Injo atatuambia huyu.
Afu Mpenja.
Lakini yote tunashukuru Chamou. Kwa hiyo unachojaribu kuangalia ni kwamba ilikuwa ni impact nyingine ya kipindi cha dirisha dogo la usajili. Lakini angalia pia kuna mtu kama Ami Mapaka kwenye eneo la ushambuliaji, pengine unasema wamempata mshambuliaji mwingine ambaye anawapa kitu tofauti kwenye eneo la mwisho la kiwanja, ambaye anaweza akasaidiana vizuri na kina Chanda Chewe, anasaidiana vizuri na kina Kandanaho, anasaidiana vizuri na kina Ramadhani Chobwedo.
Yeah.
Inaonekana sasa kwamba ile kazi ambayo atakuwa anaifanya mtu kama Ramadhani Chobwedo, unajua Ramadhani anatokea mbali pembeni mwa
Yeah.
Pembeni hapo.
kiwanja, lakini unajua shughuli yake.
Beni mtu wa mguu wa kushoto.
Ukienda kukutana naye lazima atakupa mechi, kwamba ukikutana naye mmoja unaenda kumkaba wewe peke yako.
Yeah.
Na umenikumbusha jambo.
1v1.
Kuna siku wanacheza akasema sasa Mbwaduke kwa faida yako na ya kwako kutoka Madrid.
Sasa unajua huyu Chobwedo huyu kama ana upakome fulani. Mbwaduke ni kweli kama lakini
Kama akaneno
Kama
kwa faida
kama.
anapako.
yako kaambia Mbwaduke.
Ya, nafikiri alikuwa anagusia zaidi kwenye eneo la kushinda vita mmoja dhidi ya mmoja.
Yes, 1v1.
Ya 1v1
Baya sana jamaa.
Kwa hiyo hapo unakubaliana na Mbwaduke kama Pacome
Yeah. Kabisa. Yes.
ana upakome, ana upakome.
Ana vitu vipo, ana Pacome.
anasisitiza
Yani sio Pacome, lakini nafikiri kwenye sifa hapo ambacho alikuwa anahitaji sifa mmoja wapo ya Pacome ni kwenye kushinda vita mmoja dhidi ya mmoja.
Yeah. Yeah. Ama ile ball carrier ile.
Ukikutana naye hapo atakupa kazi.
Yeah.
Yani lazima ujipange kwamba unaweza ukawa unamhesabia kushoto akakupeleka kulia, ukipinduka tena uanze kumhesabia hayupo, ameshaondoka. Ramadhani pia anaweza kufanya hiyo kazi. Sasa ile kazi ili iwe bora zaidi, kwa sababu yeye atategemea kufanya hiyo kazi afu baadaye apige mpira ndani.
Yeah.
Nani ambaye ataenda kudeliver huo mpira? Sasa kumuona mtu kama Ami Mapaka ambaye unajua amejaribu kuonesha kitu cha tofauti kwenye eneo la striker, kwamba sasa tuna mtu ambaye yuko pale juu anaweza akatufanyia kitu. Pengine nasubiria kuona mwendelezo wake utakuwa ni wa namna gani. Lakini ukiangalia wameingia pia kina Muzamil Yasin, anakupa balance kwenye eneo la kiungo, experience wise yuko sawa sawa, lakini sio tu uzoefu, anakupa pia performance ambayo ni nzuri na energy bado iko ya kutosha.
Yeah.
Ni kama ambavyo anafanya huyu ndo Ramadhani Chobwedo, umeona huo upakome fulani
Yeah.
kwa kupiga huo cross.
au hujaona? Umeona hujaona? Kwa faida yako, kwa faida yako na wanaotizama.
Kaka unaulizwa, umeona hujaona?
Sasa kama Mbwaduke kasema mimi ni nani?
Bana ameona bana.
Basi kama umeona basi jambo jema hilo.
Benki ya data akasema sasa mimi ni nani?
Kwa hiyo unaweza kuona kuna kitu ambacho mimi kwangu nafikiri moja kati ya timu ambazo bado na declare interest kwamba zinanivutia kwa jinsi ambavyo zinacheza na aina ya watu ambao wako material wise, yani material ya wachezaji ambao wako kwenye hizi timu. Inawezekana mwalimu akawa anapata option nyingi za kucheza na timu yake.
Na hapo Chilunda uje na nafasi ya patipati.
Ni yani hawa TRA, Mashujaa kutoka Kigoma. Hizi ni timu ambazo yani zina watu ambao ukisema leo bwana
Mbona Dodoma Jiji wataji?
ya Dodoma wapo.
Yes, Dodoma.
Dodoma Mashujaa, achilia mbali hawa JKT ambao wameshapambanua tayari kwa staili ya kucheza, lakini TRA, Mashujaa, Dodoma Jiji ya
Na Mtibwa kabla ya kukengeuka katikati hapa. Walikuwa nayo hiyo.
Mtibwa.
Ya Rashidi walikuwa na timu hapa katikati hapa.
yani
Kwa timu nzuri kwelikweli.
Kwa hiyo watu hawajakasirika.
Siki imetokea nini hapa kaka?
Sawa, tuangazie kuhusiana na michezo mitano ya mwisho ya Young Africans, matokeo ambayo wameweza kuyapata chini ya kocha Pedro Goncalves. Wamepata matokeo ya aina gani? Young Africans amekwenda suluhu dhidi ya Azam Football Club akiwa ugenini Benjamin Mkapa. Amepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons ugenini, lakini alipata ushindi ugenini pia wa mabao 3-0 dhidi ya Singida Black Stars. Alikwenda suluhu dhidi ya mnyama mkali Simba Sports Club, lakini alipata ushindi wa bao 5-0 dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania. Swali moja ambalo unaondoka nalo ni kwamba Young Africans ukuta wake ni mgumu sana.
Yeah, kabisa.
Sifuri ni nini? Manake hakuna kitu unaweza kuona katika michezo mitano iliyopita.
Yeah. Kabisa.
Lakini aina ya ufungaji wa magoli katika mechi tano wamefunga magoli 9.
Yeah.
Yani kasoro bao moja tu ingekuwa ni kwa Mbwaduke mzee wa takwimu au Godlisten Muro mathematicians, kwa sauti ya Aidan Mlimila mathematicians.
kwa 2-2, kwa 2-2.
Hapa angekuwa nakwambia tu hiyo ukigawanya kwa mbili sio unamaanisha ni goli mbili mbili kila mechi, lakini sasa
Mbili mbili kila mechi,
Kila mechi iko na wastani huo.
hapa ni 1.9555999 yanafuatana.
kuna moja inapungua. Inaleta na kama utalinganisha kwenye aina ya michezo ambayo Yanga amecheza, kwa sababu ukitazama kwenye huu mchezo ambao ameshinda mabao 5, inafuatiwa na mechi, inaanziwa na mechi ambayo alicheza dhidi ya Namungo akapata bao 1. Ukitazama kwenye mjumuiko huo
Na ile ndio ilikuwa ya mpuliza Filimbi. Au sio?
ile ya Namungo Majaliwa ile mkwaju wa penalty wa depu ile, filimbi zilikuwa nyingi zile.
Ya ile penalty, ile ya mpuliza filimbi. Asante ndio mechi ya mpuliza filimbi.
Ile ndio ya mpuliza filimbi. Sasa tuendelee.
Kwa then wakapata ushindi wa mabao 5, ilikuwa ni free throwing kind of football ambao walicheza. KMC pata mabao 5 and then wakaenda kucheza mechi dhidi ya Mtani ambayo kwenye hiyo mechi unaweza kusema ina excuse, ni mechi kubwa ambayo ina intensity kubwa kwelikweli. Yanga walicheza kwa vipindi ambao kwa tulitazama ile mechi wakaondoka na alama 1. Baada hapo ikabadilika, wakaenda kucheza mchezo ambao umefuata dhidi ya Singida Black Stars. Ni mechi ambayo Yanga walirudi sasa kwenye rhythm yao, kwenye comfort zone yao, walicommand mechi kwa muda wote, wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3. Baadaye ikabadilika tena kwenye mechi ambayo wamecheza dhidi ya Tanzania Prisons, aina ya mechi ambayo kabla mechi haijachezwa mazungumzo mengi ambayo yamezungumzwa, lakini mechi ambayo ilibeba hisia za watu wengi sana, hasa hata wachezaji wa Prisons ambao ukitazama ile mechi Ni Prisons ambao walienda walitoka kupata alama moja dhidi ya Azam, nyuma yake pia walitolewa kwenye michuano ya CRDB. Kwa hiyo kwenye mchezo ambao waliuendea walihitaji kupata alama, hasa alama moja kwa aina ya mechi ambayo waliapproach. Mara nyingi walicheza nyuma ya mpira, hata aina ya bao ambao lilifungwa dakika 79, bao la Depu, mkwaju wa foul ambao ulipigwa na Allan Okello, Mbisa Netema, Depu anafunga lile bao. Kwa kwenye mazingira ya ile mechi kama ambayo tuliitazama, ilikuwa ni mechi ambayo Yanga walikuwa wanahitaji zaidi waweze kufungua milango ya wapinzani. Then mechi ikashift baada ya mechi hiyo, intensity hiyo na physicality ambayo Prisons wanayo, wakatano kucheza dhidi ya Azam FC kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Azam chini ya Florent Ibenge tunajua ni technician master kabisa dhidi ya kwenye small details ambazo hizi ndogo ndogo ambazo wakicheza dhidi ya timu kubwa anajua sehemu ambazo anaweza akachallenge kwenye timu kubwa ambazo anacheza nazo. Ibenge akaondoka na hiyo alama moja dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kuchukua kwenye muktadha wa hiyo michezo mitano ambao Yanga wamecheza, imechanganyika, imezungumza nini na mchanganyiko wa matokeo na mchanganyiko wa timu ambazo wamecheza nazo, wamecheza nyumbani na wamecheza pia mechi nyingine ambazo wamecheza away. Kwa hiyo ukibeba kwenye mechi ambazo wamezibeba kama zilivyo, ni Yanga ambayo unaweza kusema ina faida kubwa zaidi kwa aina ya mabao ambayo wamefunga, aina ya sehemu ambazo wamepata na chances ambazo wamecreate, lakini kuna ongezeko ambalo limeongezeka hivi sasa ni Pacome Zouzoua ambaye amerejea. Kwangu Yanga nilikuwa naona wanacheza direct sana kwa sababu walikuwa hawana mtu ambaye atakaa na mpira anaweza kufungua wengine wenzake wakacheza, akatoa room kwa wengine wakapata nafasi zaidi, lakini Pacome amerejea kwenye mechi dhidi ya Azam. Umeona tangu ameingia kuna vitu ambavyo vimebadilisha, kwa hiyo wanainuka hapo wanaelekea sasa kwenye mechi dhidi ya TRA. Kwa hiyo kwangu kwenye mechi tano ambazo Young Africans wamecheza, licha ya kutoruhusu bao, lakini walikuwa na mchanganyiko wa michezo mingi ambao wamecheza ya nyumbani na away, lakini na mchanganyiko aina ya timu ambazo wamecheza zikiwa zina approach tofauti kabisa. Azam watakupa hiyo faida ya kushambulia na kuzuia, lakini Prisons watakwambia sisi anyway utacheza mechi, sisi tunatafuta alama moja ama tunazuia muda mwingi wa mchezo. Kwa hiyo kuna huo mchanganyiko ambao Yanga waliupata kwenye mechi tano ambazo huenda kawa ni faida kubwa sana dhidi ya TRA.
Miongoni mwa hii nani Prince Dube aliopiga ule mpira, unajua Prince aliwahi kumfunga Manula akiwa na Azam vile vile upande ule ule tena ali shift.
Wana eneo lile lile. Alikuwa kule.
Kwa hiyo nilivyoona sema tofauti, alikuwa Azam, Manula alikuwa Simba.
Yeah.
Sasa nilivyoona ile picha ambayo imeletwa alafu Manula kama akacheka, nahisi kama
Anacheka hiyo,
Hawakumbuka.
Manula
anaambia nakujua hiyo.
Vitu wewe nakujua wewe.
Hiyo naijua hiyo.
Hiyo michezo yako naijua hiyo. Acha bwana.
Na Dube yani ile Dube kaichukua pap kaiunganisha, sema ile yenyewe kama alitani hivi alafu akaikevu.
Akapiga.
Kwa hiyo na sasa ule mpira ulivyokuja alafu akaipiga, alafu shot ya Manula imekuja kama anacheka hivi.
Anambia blaza, mimi nakujua wewe. Haya ndo magoli yako unanifunga leo hamna.
Another game, nimependa pitch ya Mkapa imetulia, lakini kesho Sheikh Amri Abeid sijui watabiri wa mvua, hali ya hewa na uwanja jinsi itakavyokuwa.
Yeah.
Tunaombea.
Manake last time hali ilikuwa sio hali kidogo, na raha ya mpira uweze kupita kutembea.
Yeah. Hii hapa hiyo.
Michael Hyera.
Flow.
Ya, unatamani hali ya uwanja iwe nzuri kiasi ambacho tutaruhusu mpira kutembea zaidi kwenye kile ambacho walimu wa timu zote mbili watakuwa wamekipanga kwenye mpango kazi wao, lakini pia kuruhusu pia technicality za wachezaji ziweze kufanya kazi kiwanjani, kwamba sehemu ambayo mchezaji alikuwa anataka kupiga chenga kweli ikubali kwamba iwe ni chenga tu, sio tena umepiga chenga tope zimemchota mtama, mchezaji amedondoka, wewe umeondoka, umepata hiyo faida. Itakuwa ni jambo ambalo linaweza ikawa na changamoto kwa kiasi chake. Unatamani kuona pengine mazingira ya sehemu ya kuchezea yawe rafiki zaidi kiasi ambacho mechi inaweza ikawa ni ya kufurahisha zaidi kwenye mipango kazi ya walimu wa timu zote mbili, ifanye kazi katika hali ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa wale ambao watakuwa wanatamani kupiga pasi nyingi zaidi wafanikiwe kwenye mpango wao. Kwa timu ambayo pengine itakuwa inatamani kucheza direct football, kwamba naupiga mpira huu tunauelekeza uende kwenye kituo kile, ufike katika hali ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Hilo ndio jambo ambalo natamani kuliona zaidi, kwamba kwenye eneo la kuchezea isiwe ni changamoto baada ya mechi, isiwe tena sababu kwamba mechi ilikuwa hivi kwa sababu ya eneo la kuchezea. Tuone kwamba timu imepoteza, pengine ilifeli kwenye mpango ambao walikuwa nao, ama style yao ambayo ili approach match haikuwa kwenye kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa kuwa, ama quality iliamua kwamba ili goli unaenda kufungwa, hapo umezuia kwa sababu ya quality yako, Hapo umekaba kwa sababu ya quality yako. Natamani kuliona hili likiwa linatokea zaidi, lakini nafikiri itakuwa ni mechi ambayo inaweza isiwe sio rahisi sana kwa Young Africans, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwanza, historically ni mmoja kati ya wapinzani ambao wanajuana wakati wamekutana pia hata huko nyuma, nini ambacho kimewahi kutokea kati yao, kwa maana ya ushindi ambao waliupata pia Tabora United wakati ule.
Yeah. Yeah.
3-1.
Unaweza kahama nao ule na kuamini kwamba sisi bado tuliwafunga hawa, na unaweza tukana wakati mzuri pia dhidi yao. Lakini unaiangalia Yanga ambao kwenye namba zimedisplay pale ambazo zimeonyesha kwamba kwenye mechi tano za mwisho timu haijafungwa goli. Ni jambo ambalo unawapa credit kama timu, lakini pia kama eneo la kiulinzi kwamba timu imeonekana kuwa sawa sawa kwenye namba za magoli ambayo imeruhusu. Maanake ni kwamba kama wao wanakuwa na mechi ngumu kwamba wafungi, hata walinzi pia wanaifanya hiyo kazi kwamba sisi pia hatutafungwa goli. Lakini unaona namba za magoli pia zimetofautiana. Kuna mechi Yanga ameshinda goli 5, kuna mechi Yanga kashinda goli 3, kuna mechi Yanga kashinda goli 1, kuna mechi ambazo Yanga amepata sare kwenye hizo mechi mbili.
Yeah. Yeah. Goli moja hajafunga kabisa. Yeah.
Achilia mbali madaraja ya mechi dhidi ya Simba na mechi dhidi ya Azam FC.
Azam.
Angalia approach ya wapinzani ilikuwa ni ya namna gani. Iangalie approach ambayo ilikuwa pia kwenye mechi hii ambayo inaonekana hapo ambayo Yanga ilishinda goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons.
Prisons.
Ilikuwa ni approach ya namna gani? Kuna vitu ambavyo vinakuonesha kwenye mechi. Kwa mfano mechi teki ambayo Prisons waliichukua ni kwamba wao walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye kuwazuia Yanga wasiofunge kwenye open play. Maanake mpango ulikuwa ni muda mwingi sisi tuwe compact kwenye maeneo. Hii ni mechi ambayo kwenye records, kwa kumbukumbu zangu, mechi ambayo ilirekodiwa kuwa na interception nyingi ni pamoja na hii mechi. Yaani interception zile yani wachezaji wa timu pinzani kuingilia pasi ambazo mnazitengeneza. Hii mechi Prisons alikuwa yuko sawa sawa sana kwenye ile eneo. Achilia mbali physicality ambayo alikuwa nayo, lakini kwenye namba za interception ambazo Prisons walifanya kwenye mechi zilikuwa ni bora sana. Kwa take ambayo Prisons alichukua kwenye mechi kwamba tulikuwa tuna defense, lakini hatu defense kwa njia ya kugongana labda kwenye miili, lakini tutakuwa tunaibia tu maeneo kwamba mpira ukipita hapa sisi tunakuwa na anticipation nzuri, tunaenda kuintercept, tunachukua mpira tunaondoka. Hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inatoa radha ya tofauti sana kwenye ile eneo, na ni kitu ambacho kiliwachukua katika hali chanya sana Tanzania Prisons. Kwa unaweza kuona kwenye hizi mechi ambazo Yanga either kufunga ama alifunga namba ndogo ya magoli, ndizo mechi ambazo wapinzani walikuja na approach nzuri. Inawezekana kikawa ni kitu ambacho TRA watachukua kama somo. Yaani TRA wakisema tuangalie mechi za mwisho za Yanga walivyocheza, hawatachukua mechi ambayo Yanga alishinda goli 5 wala alishinda goli 3. Wanaweza akaichukua hii alafu akachukua na zile mechi mbili ambazo Azam na Simba walicheza, japo quality ni tofauti, lakini wanaangalia tu ile approach ambayo walijaribu kuingia nayo kwenye mechi.
Easy. Acheza away.
Kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa na uwezekano wa mvua kunyesha
Yeah.
Arusha.
kesho jijini Arusha ni 40%.
Ah, okay, kwa hata yeah. Ina afadhali.
Lakini kwa sisitizo zaidi watu wasubiri hali ya utabiri wa hali ya hewa pale katika habari ya UTV saa 2 pale.
Hewa. Azam News.
Sasa miongoni mwa watu ambao huwa wananikoshaga, kuna siku moja ilikuwa mechi ya kuelekea mechi ya Simba na Yanga, Bwana Jamal Hashim ndio alikuwepo katika sehemu hii, akasema katika kipande hiki cha Benjamin Mkapa patakuwa ni pakavu,
Eli akachukua uwanja wa Benjamin Mkapa tu.
Kapachukua pale.
kwa hiyo watu wanaoamini katika hali ya unyevunyevu haitokuwepo kesho.
Ile.